Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tayari washakuwategemea.
Kama hivyo unaona mtani wako kesho anacheza na ligi hiyo hiyo tayari imeanza kupamba moto.
Of course ameenda Nova, tunamtegemea labda Kevin step up. Maki hao kurudi wakati mwingine Dela wala sio sifa. Haya mambo mazuri wanafanya national team kwa sababu wanacheza very competitive huko wanakotoka.
Uzuri wa ligi kila mtu ashinde mechi zake. Uzuri wa ligi kila mtu ashinde mechi zake.
Hao wakirudi wakina nani tunawapeleka. Of course yeye kwa maslahi yake binafsi akirudi it's okay, miaka 29 amesema atawaeleza watoto wake wale wajukuu kwamba amecheza nje na amecheza kwa mafanikio.
Iwe kila bingwa, iwe shirikisho, iwe kwenye ligi, kila mtu anapambana kivyake. Mimi nimeshacheza mechi zangu mbili na pointi zangu 6 na magoli yangu 6.
Issue ni kwamba tunapeleka product nyingine nje.
Basi na yeye aendelee.
That's the question. Of course sasa hivi tunaihimidi tunaihimidi
Zaidi hapo mimi sina maoni naye, lakini ninachomuombea afungwe kesho.
Sisi nadhani Edo tuna changamoto kubwa moja tu.
Kwa nisipomwombea kufungwa Yanga mimi ubingwa napataje?
Kwa Yanga hii unaona kweli na KMC.
Kwanza tunawapongeza sana wachezaji ambao wamekuwa na uthubutu walau wa kwenda nje ya nchi na kwenda kucheza.
Kwani KMC siko ligi kuu, iko ligi kuu? Kwani iko daraja la pili ile?
Sisi tuna shida kubwa sana ya uthubutu kama wananchi tu wote kwenye idara mbalimbali.
Iko ligi kuu. Kiwango cha KMC na Yanga iko sawa.
Sema sasa.
Ni rahisi sana kumkuta mtu hata mwenye master's degree, lakini ukimwambia aende Nairobi, Kenya tu hapo aende kuna nafasi ya kazi.
Sio tuko ligi kuu kaka. KMC iko ligi kuu. Sawa. NBC na Yanga yuko ligi kuu NBC. Kwa hiyo ni kiwango sawa.
Yani ni kama vijana hatujaandaliwa kwenda kufanya kazi nje ya nchi, watu wengi sana hatuna huo uthubutu.
Kwa hiyo mimi ninachomuombea KMC ashinde mechi ya kesho. Wewe hutaki?
Kwa hiyo kuona hawa wachezaji wa mpira walau wameweza
Yanga hii ambayo imetoka kushinda klabu bingwa juzi.
Kacheza na nani?
kujaribu, unapaswa
Kacheza na nani?
Cheza na Asas.
kuwapa pongezi kubwa.
Kacheza nchi gani?
Product tunazozitengeneza, kuna hizi academy zilizoziita Bubu na hizo nyingine zote ambazo zimetambulika rasmi.
Kwa hiyo nikitaka mimi kwenda Chamazi mpaka niwe na passport niombe visa, ni nchi nyingine, sio Dar es Salaam wala sio Tanzania, si ndio?
Hivi tunazalisha hawa wachezaji tukiwa tunataka kwenda kuwapeleka kwenye soko gani?
Niambieni. Mwandishi, Chamazi ni nchi nyingine, sio Tanzania, sio Dar es Salaam tena mpaka niwe na visa.
Unajua, kwa mfano unatengeneza, unafuga kuku, unaweza kuwa unaandaa kuku kwa soko la UK.
Wewe unataka kusema kwamba Yanga alikuwa yuko nyumbani
Unanielewa?
Sasa mtu yuko nyumbani, mtu anamlipia ile timu ile sasa inakaa Magengeni, Chamazi iko Loji, inakaa Mbagala Magengeni.
Unalima mahindi. Haya mahindi kusudio lako ni kwenda kuyauza Uarabuni. Tukiwa tunatengeneza hawa wachezaji ni kwa quality pia standard tunataka tuwapeleke wapi?
Timu ya kusema kwamba Yanga anacheza klabu bingwa. Yanga klabu bingwa anacheza mechi inayokuja na kama atacheza na Al Merrikh ndio tutajua amecheza na timu kubwa.
Bahati mbaya vijana wetu wa Kitanzania wanaocheza mpira wengi ukimuuliza, bwana, yani mimi hapa kwenda kucheza Manchester, yani nataka, yani is it true sisi tunatengeneza product hii
Atasafiri kwenda Libya akashinde, tutajua kwamba yuko vizuri. Wewe Chamazi unasema nimeshinda ugenini. Jamani, mbona mnakuwa mnatia dhambi mpira wetu?
mabao mawili.
ya kwenda Manchester kwa sababu Manchester wana standard za kwao.
Akamfunga nani? Mimi na imani Yanga sisi kama Mtito atakaa namba 5, Kisugu akae namba 9, mimi nikae namba 6, Yanga watufunge.
Tukitaka kutengeneza wachezaji tunataka waende Afrika Kusini. Yani tunatengeneza hiyo standard, tunajua standard ya South Africa, so that tuitengeneze hapa ili ikienda kule iende ikaweke.
Na mimi sina kueleza ukweli. Yanga mwaka huu ni mbovu. Nyinyi mnasema Simba mbovu, ina goli 6.
Ukitazama kwenye picha kubwa, sisi product zetu
Sasa Yanga ana goli ngapi?
Bado hajacheza lakini.
ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Asi mnasema kacheza kashinda ugenini.
Zaidi ya asilimia 90 ya wachezaji wanaotengenezwa hapa wa Kitanzania ni kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Kacheza na nani ugenini? Chamazi ugenini?
Zinajitokeza tu hizo abnormalities ambazo zinajitokeza, tunabahatisha.
Yanga ni mbovu. Yule striker wa Yanga Zinze, si ndio?
Yaani unajua kumpata Himid Mao kwenda kucheza Misri kubahatisha.
Nafasi 10 20 hana goli, wamemtoa nje.
Kumpata Msuva sijui alicheza Morocco tulibahatisha.
Yule ndugu yangu kutoka Zambia Msonda, nafasi 50 goli 1.
Sijui kumpata Samatta na Thomas Ulimwengu alicheza Kongo tulibahatisha.
Sasa striker huyo?
Sisi hawa
Unataka
Naambia striker mwingine wa Yanga nani?
vijana ni jitihada zao binafsi kwa kiasi kikubwa ndio zinawafikisha hapa, lakini sio kwamba kama nchi, kama mfumo imewekwa effort ya kuandaa kama product za kuhakikisha watu wanapata.
Yule aliyekuja mwenye nywele nani mnamuita nani yule? Zwazwa, ni Zwazwa. Zwa. Kuna mmoja akaja na nywele kama katoka Kongo yule nani mnamuita nani mchezaji? Wachezaji wa Yanga mimi siwajui.
Lakini mimi nina mawazo tofauti
Mkuni.
Si ndio huyo?
kiukweli. Tatizo
Haya, yeye na golikipa, goli imepatikana.
thubutu wala sio maandalizi ya vijana, kwa sababu
Yanga haina striker.
Unataka kusema kwamba
mimi kufundisha zoefu nimezungumza
Yanga hawana striker.
Mayele wamkumbuke sana.
pale Mombasa, wana umaskini
Nani? Na watachukua miaka mingi.
Sio kwamba Mayele angekuwepo
wanacheza kwenye vumbi. Unajua hata vumbi ile Stars na Bandari wanaenda kutrain nao, yaani ni vumbi, matope, nini.
Kuna Nonda Papi tangu aondoke striker wa namna hiyo ndio amepatikana Mayele.
Tofauti kubwa ya ile Tanzania na wa West Africa,
Mayele kaondoka ndio kachukua miaka tena mingine 50 au 60 kumpata striker mzuri kama yule. Yanga striker hawana.
South Africa wao wanaandaa watu vizuri na Afrika ukiwakuta ukisema South Africa ukienda mashuleni vizuri, lakini ukiona hapana.
Haiwezekani kwenye klabu bingwa timu mbovu unainunulia chakula, unailipia loji, unainunulia chakula magengeni, bado unakwenda kuhangaika na goli 2.
Kwa sababu gani? Kwanza washalizi pale pale hapo wao maskini ndio wanacheza sana hiyo, kwa sababu sisi hatuna uthubutu, kwa sababu ukiangalia Samatta hadi level alofika,
Yanga wabovu. Nyinyi kwenda chuki la Simba tu. Iandikeni Simba anavyotaka ubaya wake wote. Zungumzeni, lakini Simba ni nzuri, huwezi kuilinganisha na Yanga.
Simba inawapa stress sana mashabiki, inacheza mpira ambao ile
ukienda kuonyesha kule rangi tatu alivyokuwa anacheza,
Yule anaweza
pila kachumbari ambalo wamelizoea halionekani.
unaona kabisa mchezaji wa kuangalia alichoamua alitumia wote wakina Tomasi wakina
wapi?
Kwenye mechi ambazo zimeanza
nani, ndio mazingira ya West Africa.
Kama mechi gani? Hebu niambie mechi gani?
kule Morogoro.
So West Africa kwamba unakuta vijana wana miaka 7 wamevaa vizuri, viatu vizuri, wote ukisoma historia zao jinsi walivyo struggle kilichowatoa ni uthubutu tu.
Morogoro Simba kacheza vizuri kashinda goli 4. Ile ndio ule ndio mpira wa Amerika Kusini blaza. Hata Brazil mpira wa pasi nyingi umeachana nao hauna faida.
Na mimi nakwambia mimi hadi nakaribia sijui wapi, mama sijui alikuwa anauza nini yaani kama hao, ila sauti yao pekee.
Sisi tunataka mpira wenye matokeo. Unachukua goli 4, Yanga achukua goli 3, Tanga kaja leo nani Morogoro Simba Manungu kachukua mtu goli 4, Dar es Salaam Dodoma
Ukienda Zanzibar basi unajua sikio kinawaka huko, lakini bado wanakuletea product kwa nini? Wamethubutu.
Lakini Edo, nadhani kuna kitu nilichokusema.
Jiji mtu kachukua goli 2. Unataka timu gani kwenye ubora namna hiyo?
Kwa mfano hizi products za kutoka Tanzania sasa kwenye national team unakuta kikosi ambacho kinaitwa juzi mpaka kikasuasua sana, tukachelewa mpaka tukawasema wakaamua kutangaza.
Unataka ubora gani zaidi hapo? Lakini nakwambia Yanga ni mbovu. Na mimi ya bebe haya.
Kulikuwa na wachezaji wengi sana wa Kitanzania ambao wanacheza nje.
Yanga kila bingwa hayumo, itakuwa kama mwaka jana.
Kwa timu hii niliona Chamazi, mnasema nje ya nchi.
Hebu angalia quality yao na mchango kwenye national team.
Sawa? Yanga kila bingwa hayumo.
Unajua katika hali ya kawaida quality ya Mbwana Samatta, hata tukiwa na wachezaji watano tu ambao wanacheza nje, inaleta tofauti mkubwa sana.
Kama mwaka jana anakwenda kufa Libya, Yanga anarudi zake hapa mpaka mwakani, safari hamna shirikisho tena. Ukipigwa mwakani, Yanga anarudi mwakani.
Ukiangalia wachezaji wetu wengi wanaocheza nje wanapokuja kwenye national team hauoni huo tofauti mkubwa.
Yo ya bebe asi niko hapa niko mnakuja ndugu zangu. Njoo mnaambia Masatu wewe muongo.
Yani majina hii ilikuwa ni Leicester City, unajua huyu yuko Uingereza, huyu yuko Sweden, huyu yuko Ujerumani.
Yanga mbona kapenya kaendea group stage? Wewe njoo niambie mimi. Walila wamesajili wana watu wale wanaweza kufungwa na Simba tu katika Afrika hii.
Kwa mataifa yanayosaundi makubwa kuliko mpira tunaouona uwanjani. Ndio maana nikasema ni standard za kutengeneza
Kwa Simba hii
Almeliki tangu miaka na miaka wa Sudani wanafungwa na Simba tu, sio Yanga.
hawa watu. Sasa wa South Africa kidogo ni tofauti. Wa South Africa wao production yao ni kwa ajili ya kwao.
Nenda kaangalia Afrika Mashariki na Kati walikuwa na shiriki wale. Alafu angalia rekodi ya Yanga na watu wa Sudani ikoje.
Hata raia wa kawaida anasema atoke South Africa aende wapi?
Mwaka jana sikatolewa na nani?
Wale kina Steven Pienaar walikuwa wachache ambao walitoka nao pia wakarudi nyumbani, kwa sababu South Africa yao wao wana kila kitu kwenye nchi yao,
Na Al Hilal. Au sio? Videnge. Safari kwenda kufa Sudani.
wanafunga Yanga safari
wabakie hapo. Unaona wa Misri wachache sana wanaotoka, majority wao wanacheza nyumbani, wana ligi bora barani Afrika, wana vilabu bora barani Afrika, na wenyewe wamedominate huko.
Wapi? Blaza kacheza na nani mpaka huyu mwandishi unahakikisha Yanga wako vizuri wamecheza na nani? Kacheza na Simba timu kubwa, Yanga kafungwa. Haya, timu gani nyingine ambayo unasema Yanga yuko vizuri sana kacheza?
Lakini kwa sisi ndio maana nikasema unataka tuuze wachezaji Misri,
Ipi? Azam ndugu yake.
mechi ya Mkwakwani
tunaiona ile standard ya Misri ambao top players kwenye ligi yetu.
Mkwakwani? Si Yanga kafa goli tatu. Eh?
penalti tatu.
Ni nini?
Ukimchukua Misri ukimpeleka kule anapiga unanielewa?
Basi tufute ubingwa wa Brazil wa Argentina. Wewe unasemaje?
Kama anavuruga watu wanalalamika mshale kila siku hapo kwa Mkapa.
Ubingwa wa Argentina tuufute. Unajua tofautisheni kati ya fainali.
Ukimchukua ukimpeleka Morocco dakika mbili amerudi.
Fainali ni kupata kitu.
Na hao ni wachezaji wanaonekana bora kwenye ligi yetu.
Yaani ukisikia fainali mwandishi, ujue ni kupata kitu. Kuna kitu kiko mezani mnachogombea.
Kwa hiyo hata ile production ya huu uzalishaji huu wa wachezaji wetu wengi, mimi ukiniuliza, naona ni kwa ajili ya ligi ya ndani.
Kwa hiyo haihitaji unavyotaka wewe, unachohitaji kwamba ni namna gani kile kitu mtu atapata. Timu inapataje kile kikombe?
Wanatokea wachache ambao ni exceptional ambao ndio anaweza akatoboa.
Kwa hiyo ni hesabu za mwalimu na wachezaji. Sasa kama mnasema penalty sio magoli, basi Argentina tuiondoe.
Mimi si sana kwenye uthubutu tu kwamba yes, kuna changamoto ya uthubutu, lakini quality, yani hata hao wachache ambao wamekuwa wana uwezo wa kuthubutu, ubora upo.
Tumwambie Messi rudisha kombe chetu ya dunia. Wewe unalionaje hilo? Unalionaje hilo? Yanga kafa Tanga goli tatu.
Mi kwa Adela, kwa upande wangu, kwanza naamini wachezaji bora tunao.
Mazingira sijui kama ni penalty nyinyi mnasema, lakini kafungwa. Hivi Yanga penalty ya kupiga? Mwandishi, Yanga penalty Yanga kupiga.
Maana ukiona Samatta akiwa huko Genk, akiwa wapi anatupia.
Wamepiga. Imekuwaje? Imekuwaje? Golikipa bora mwenye umri wa miaka 18 anacheza Simba Sports Club, kacheza klabu bingwa, kasimama na Laja yule.
Tatizo naloliona wachezaji wetu wengi ambao wanacheza nje bado kwa hiyo wanaamini bado hela zao ziko kule.
Nikwambia Salum ni bora kuliko Diarra, unasemaje?
Wakiwa mcheza timu ya taifa hataki kuweka mguu chini, mkamvunja, alafu mwisho wa siku ndio umaskini wake ukaanzia hapo.
Wakati Diarra anachukua uchezaji golikipa bora, Salum alikuwa hajaanza kukaa golini.
Bado wanaamini kwamba hela zao ziko huko.
Sasa hivi ukiambiwa uchague golikipa bora Tanzania, unamchagua nani?
Sioni kabisa ile kiuhalisia. Nikiangalia timu ya taifa, nikiangalia zile mshike mshike ambazo wachezaji wanazifanya wakiwa huko kwenye timu zao na hapo kwenye timu ya taifa, naona ni vitu viwili tofauti.
Tuseme mashindano yameisha sasa hivi, leo hii yameisha. Golikipa bora kati ya Diarra na Salum unachagua nani? Eh?
Ni kwa sababu nakuelezea Adela, akiwa Samatta akiumia akiwa Genk anapambana kwenye timu ya Genk, ina maana kuna malipo mengi, mahela mengi
Mshari kafa Tanga. Kafa Tanga. Mimi nakupa mtihani sasa, tuchague Diarra na Ali Salum. Kwa kuchagua unachagua nani?
Bado tumalizie juzi tumemwona mzee wa saluti General amerejea
atarudishiwa na Genk, kwa sababu umia kwenye timu yake anafanyia kazi. Umia hapa timu ya taifa,
Kashapona.
baada ya wanasimba kuwa na wasiwasi kidogo, kulisemekana maneno kwamba jamaa kama hana furaha, hana furaha juzi.
takaa Mbagala pale, ngoma inanyanyuka, utakuja kuona watu watakuona wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wataanza kupungua kama jela. Mimi nimekaa jela, kuna muda utakuja watu 400, 500, ikafikia hatua wanakuja ndugu zangu watatu wanne, maisha yanaendelea.
Unajua kuna kuwa na mtazamo wa kila mtu. Ili nataka nilizungumze kiufundi kidogo. Hakuna mtu anahitaji mafanikio kwenye timu zaidi ya mwalimu.
So wachezaji hawa wengine sometime Adela wanaogopa kuweka mguu chini, yaani unaona kabisa mbona hawajitumi.
Mwalimu ndo anakuwa na matamanio na ndoto ya mafanikio ya klabu anayoifundisha, kwa sababu ndio aliyopewa jukumu hilo.
Baba Levo, kuna hilo ambalo linawakabili wachezaji wengi wa Afrika, sio tu wa Taifa Stars, hata wa Nigeria wapi, Afrika wana malipo makubwa kuliko na cartoons kila siku wana migomo, wana kila kitu.
Hivi ni nani kati ya mashabiki na mwalimu anayeshinda na wachezaji? Ni nani? Ni nani?
Hilo ni katika refa la national team.
Mwalimu ndo anawajua wachezaji kwa sababu anashinda nao, analala nao wale.
Tatizo letu Samatta hata akija anacheza na nani?
Sawa? Anajua huyu yuko fiti, huyu hayuko fiti, huyu ana matatizo fulani.
Kule Genk anacheza na mafundi. Mmoja anacheza timu ya taifa ya Colombia, mmoja timu ya taifa ya wapi.
Sasa Fili aliumia. Watanzania wote wanajua kama Fili aliumia.
Yaani mfumo wa mchezo unamfiti yeye.
Sasa anarejea kidogo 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 kidogo, mwalimu sasa atamwamini, atampa dakika 90.
Finish hapa Samatta atakuja nini? Ukokota mwenyewe. Akisubiri kule mbele haufiki.
Au anaweza akalazimisha kwamba kwa kuwa na faida dakika 15 anazoingia, tuweze kumpa.
Yaani leo Samatta haya sijui nini nini nini. Haya akae pale asubiri naye kuingia.
Kama akiona mwalimu ana faida dakika 5, acha muingize Fili dakika 5 na faida tutapata.
Of course hakuwa quality vile vile. Toure alikuwa mwanasoka bora wa dunia.
Lakini yeye ndio anashinda na wachezaji, anawajua nani yupo kwenye ubora, nani hayupo kwenye ubora, nani ana injury, nani hana injury.
Hakuwahi kumpeleka Liberia kwenye World Cup. Utamuuliza. Yes, star wa dunia, mwanasoka bora wa dunia, anacheza na anacheza na nani?
Kuna watu wengine wanaumia mazoezini, sisi hatujui, lakini mwalimu anajua kwa sababu anashinda nao wachezaji.
Anayecheza sio huyu anacheza ligi ya Liberia, huyu sijui ligi ya nani huwezi Cristiano Ronaldo timu yao imeshafungwa mara mbili hapo.
Hakuna mtu ambaye anahitaji mafanikio makubwa zaidi ya mwalimu, kwa sababu kapewa ajira kwa malengo. Tunataka ubingwa wa ngao ya jamii, tunataka ubingwa NBC, tunataka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Al Nassr. Al Nassr kwenye ligi ya saba. Imeanza, imepigwa mechi ya kwanza, imepigwa mechi ya pili, imekufa 1-0, imepigwa 2-2.
Hivi ni nani anayeteseka kati ya mashabiki na mwalimu? Anateseka nani? Kati yani hapo ndio unataja anayeteseka zaidi ni nani?
Umempelekea mawe Nani sasa. Sasa wanasema ndio hiyo, wanasema unacheza na nani?
Mwalimu au mashabiki? Mwalimu ndo anateseka. Utasemaje kwamba mchezaji hataki kumpanga kwa sababu tu ana chuki naye?
Kumbe Ronaldo mwenyewe atafanya nini? Lakini vitu havingi.
Inawezekana kweli?
Tuko kwenye Ni transition.
Mzee wa saluti kasharudi kwenye form, majeraha alishapona na yeye anaanza kusahau kama aliumia, akili yake anaanza kuweka mbele kufanyaje?
Ndio maana kwanza tunawapongeza kwanza hata hao ambao wameenda. Lakini kitu cha pili, tunataka kuwa wakweli sana.
Na atafunga magoli mengi sana mwaka huu.
Hawa vijana wetu ambao wako nje wote, yani kule performance yao ikoje?
Mimi sina kwambia.
Unanielewa?
Zimekwisha.
Kwa sababu sometimes
Naam.
Shukrani sana.